Imaan Tanzania, elimu bila mipaka. TV Imaan Tanzania, elimu mipaka. TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka. TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka. TV Imaan Tanzania, elimu bila.
Halo, halo, halo.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa TV Imaan, msikilizaji wa Radio Imaan ambaye unatufuatilia kwa hivi sasa, ni kukaribishe katika saa moja ya nguvu ambayo ama kwa hakika utakuja kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na huduma za kifedha zinazofuata sharia. Sharia ni nini? Utakuja kufahamu hapa kwa kina zaidi, lakini kuna balagha hizi baina ya sharia na sheria, utakuja kufahamu baina ya utofauti wake. Nipo hapa katika makao makuu ya KCB Bank Tanzania ambapo tunarusha mubashara kabisa kipindi hiki kutokea hapa. Mengi zaidi tutakuja kuyazungumza kwako, lakini siko peke yangu. Moja kwa moja ninaye hapa Sheikh Hamis Mataka, yeye ni mwenyekiti wa bodi ya sharia KCB Sahil Banking, lakini pia ninaye Amur Muro, mkuu wa idara KCB Sahil Banking. Hawa kwa pamoja watakuja hapa kutueleza mengi mazuri ambayo unapaswa kuweza kuyafahamu mtazamaji na msikilizaji wa Radio Imaan FM, lakini pia unatufuatilia kupitia channel zetu mbalimbali ikiwemo TV Imaan Tanzania kupitia kule YouTube, lakini pia tupo mubashara, tutumie ujumbe wako kupitia KCB Tanzania, kwa maana katika mitandao ya kijamii Instagram, bila kusahau Twitter, kwa sasa X, zamani Twitter, pia unatupata huko. Tutumie maswali mbalimbali ambayo unataka kufahamu kuhusiana na mambo mazito ambayo yanahusiana na swala zima la sharia, lakini pia kuhusiana na KCB Sahil Banking utakuja kufahamu mengi zaidi. Niko na wataalamu hapa ambao wao watatueleza kwa kina zaidi. Jina langu ni Mrisho Salum Tozo. Nambari ya kutuma ujumbe wako mfupi ni 0652 40 89 24. Nitakuja kuusoma ujumbe wako hapa. Ni wasalimu kwa salamu ya watu wa peponi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze na Amur,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum
alafu nimalizie na shekhe wangu Sheikh Hamis Mataka.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah,
Alhamdulillah, kwa kweli.
Mambo yanasemaje?
mambo ni mazuri, masha Allah, alhamdulillah.
Maana hapa kwa siku hii ya leo yanazungumzwa masuala ya fedha, na fedha si kuzungumzwa basi.
Naam,
Je, fedha inafuata sharia?
naam, naam,
Miamala yake inafuata sheria ama inajiendeendea tu?
Sawa sawa kabisa.
Ni kweli bwana, tunazungumza fedha, tunazungumza uchumi kwa ujumla wake, lakini uchumi unaofata sharia, na bila shaka
La. Na Uislamu ni uchumi au nakosea? Biashara zinafanyika.
biashara inafanyika, mahusiano mbalimbali yanakwenda kwa sababu uchumi, na kuna nguzo ni lazima upate hali ile.
Unatakiwa ufanye. Baadaye kidogo utafahamu hizo nguzo. Naona wanataka kutuchokonoa.
Mashallah.
Mashallah.
Naam,
Naam, Amur, vipi hali yako?
Naam. Nzuri kabisa. Alhamdulillah.
Mkuu wa idara.
Mkuu wa idara ya KCB Sahal Banking bwana.
Mtu anaweza kujiuliza, sahili ni maana yake nini?
Anaweza kajiuliza maswali mengi kwa kweli. Maana leo tunataka kujibu maswali ambayo tumesikia mtaani muda mrefu.
Ndio.
KCB Sahal Banking ni nini? Tukisema sharia ni nini? Hizi huduma ambazo tunasema ni za kibenki ambazo zinafuata sharia, maana yake ni nini? Kwa hiyo hayo maswali mengi tunataka kuyajibu leo kwenye hichi kipindi. Kwa hiyo lengo letu hili la leo kama tuko hapa pamoja ni kwamba tunataka watu waweze kuelewa haya maswali, tuwape majibu, waulize maswali yao, tuwajibu tena ili sasa ipate kufahamika.
Ndio.
Ni elimu nzuri sana ambayo tunaweza tukawapa watu nini maana huduma za kibenki za Kiislamu. Ni misamiati tu au kuna jambo pale? Kwa hiyo ndo kipindi hichi ambacho tumedhamini.
Kuna msamiati tu ama kuna nini ndani yake? Ni kusihi ukae karibu nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tupate kufahamu. Naam, Sheikh Mataka, tunazungumzia masuala haya na lazima anakwenda na sheria, lazima anakuwa na misingi yake, na msingi lazima unaasisiwa na sheria.
naam, naam, naam,
Hebu tupe mwongozo.
naam. Neno la kwanza linalotuongoza ni sharia. Hii ndio inalotuongoza. Sharia kwa maana ipi? Kwanza, sheria ni mwongozo wa Allah aliyouweka Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wake waweze kufuata mwongozo ule wafanikiwe duniani na akhera na kinyume chake.
Naam.
Kwa hivyo unapotaka kufanya lolote lile, kwanza unatakiwa ujiulize, je, hili Allah ameliruhusu au Allah amelikataza?
Jambo la msingi hilo.
Jambo la msingi sana hili linalotaka kulifanya, hili linalotaka kulifanya, Allah ameliruhusu, Allah amelikataza. Ukiwa unafanya mambo yako kwa msingi huo, ndio unafanya mambo yako kwa msingi wa sharia, kwa sababu sharia ndio mwongozo mkamilifu wa maisha ya mwanadamu.
Ala.
Ule mwongozo katika kila kitu, mwongozo tayari upo kwa dunia yako na akhera yako.
Yeah.
Sasa hata unapokuja kwenye masuala ya kibiashara, pia mwongozo uko pale, utakueleza namna gani ufanye biashara. Kwa mfano, mwongozo mkuu wa biashara Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza kwamba yeye amehalalisha biashara, lakini ameharamisha riba
Amehalalisha biashara?
na ameharamisha riba. Kwa hivyo unajua, biashara imeruhusiwa, riba imekatazwa. Kwa hivyo, je, hiki ninachotaka kufanya kina riba ndani yake au la?
Ama la.
Kama kina riba, riba imekatazwa. Hakina riba, ndicho kinachotakiwa. Je, hiki ninachofanya, bidhaa zake hizi zina madhara kwa wanadamu kwa mujibu wa maandiko? Hizi zina madhara kwa wanadamu na maandiko yamekataza, hii biashara haifai. Biashara hii haikukatazwa, hii biashara inayofaa. Kwa hivyo unapokwenda ndani yake, kwanza unazingatia katika maisha yako, unazingatia nguzo tano za Uislamu, unazingatia zile. Kuna shahada, kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana Allah, hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammadi ni mjumbe wake.
Muhimu sana. Sahihi.
Kudumisha kuswali swala tano, kufunga mwezi wa Ramadhani, kutoa zaka, kwenda kuhiji Maka. Haya mambo yanaangukia katika uhusiano wa mja na Mola wake.
Haya ni mambo ya uhusiano ya mja na Mola wake.
Mola wako.
Lakini pia kuna nini? Kuna mahusiano ya mja na mja mwenzake, mja na mja mwenzake, binadamu na binadamu zake, wanauziana vipi? Wanashirikiana vipi? Wanakodishana vipi? Wanakopeshana vipi? Haya ni mambo ya mja na mja mwenzake, binadamu binadamu. Lakini nayo pia mambo haya ambayo tunaita muamalat ni mambo pia yanatakiwa yazingatie sharia. Unapokopesha au kukopeshwa, kule kukopeshana kwenu ni lazima mazingatie ni sharia na kadhalika.
Sharia.
Lakini pia kuna mambo ya msingi hayo ya kuzingatia katika hayo mnayofanya. Je, sheria inasemaje katika haya mambo tunayofanya? Kwa sababu tayari pameshawekwa taratibu, kanuni, sharti na amri ambazo zimewekwa juu ya mambo yote haya, iwe ni mambo ya kiibada au iwe mambo ya kimuamalat, iwe mambo yanayohusiana katika uhusiano wa Mwenyezi Mungu na waja wake, na iwe mahusiano ya binadamu na binadamu wenzake. Tayari misingi ya kisheria imewekwa ambayo unatakiwa uifate.
Asante. Tutakuja kutazama nguzo, nije kwako Amur.
Ndio, ndio.
Tutakuja kutazama nguzo. Ametupa kitu kimoja muhimu sana ambapo watazamaji naamini wameanza kidogo kuelewa jambo.
Ndio, ndio.
Swali la msingi, kwa nini tunayaeleza haya na KCB Sahal Banking mmedhamiria nini na mna mpango kuwafikishia mkakati huu watazamaji na wasikilizaji pengine kwa muda gani?
Unajua elimu hii ni kubwa. Tukisema sharia kama Sheikh alivyoelezea hapa, kuna ile tunasema fiqh ibadat ambao wameelezea ni mahusiano kati ya wewe na Mwenyezi Mungu, imani yako, umeona. Lakini kuna ile fiqh muamalat ambayo sasa ni mahusiano kama alivyoelezea hapa Sheikh kati ya mja na mja mwenzake. Kwa hiyo sheria ya biashara ambayo tunaongelea sasa, huduma za benki zinaangukia humo ndani, ndo tunapenda kuongelea sasa hivi ili tuweze kuwapa Watanzania wote elimu. Na hizi sheria zipo kwa ajili ya kuendesha uchumi wa Kiislamu kwa nia ya kujumuisha watu wote katika yale yaliyokuwa na kheri. Na KCB Sahal Banking tumesema tuandae basi kipindi kama hichi ambacho kitaenda mpaka tarehe 16 Oktoba kila Jumatano saa 1, tunasema saa 1 ya nguvu, Saa 1 ya nguvu, sawa, ambapo tutakuwa tunatoa elimu.
Naam, saa moja ya nguvu.
Leo hii tunaelezea tu ukubwa wa huduma za benki za Kiislamu. Tunajaribu kuelezea sharia, lakini baadaye sasa utakuja kwa undani wake kuelezea sasa bidhaa zake kwenye mikopo, kwenye uwekezaji, kwenye kufungua akaunti zile za amana. Tutaelezea pia takaful, bima ya Kiislamu, tutaelezea pia sukuk, hizi ni hati fungani, na mwisho kabisa tutakuja kuorodhesha kila kitu tutaongea, kama vile kurudia ili wale ambao walishakosa wanaweza kauliza pia maswali yao pale kwenye kile kipindi cha mwisho. Kwa hiyo nia yetu kubwa ni kwamba hii elimu iwafikie watu wote, lakini kikubwa kabisa waelewe kwamba hizi huduma hailengi watu kwenye jamii, yani tuseme inabagua, hapana, sio wachache.
Jamii ya wachache.
Kila mtu anaweza akafaidika na hizi huduma kwa sababu hizi ni sharia tu ambazo ziko nyuma ya hizi bidhaa. Ili mradi kwamba tunaweza kujumuisha Watanzania wote ambao wanapenda kufanya biashara zao na wakachangia uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo tumeona ni muhimu sana waweze kuelewa hicho kitu na namna kinavyofanya kazi, tutoe shaka ili watu waweze sasa kufaidika na wakafanya biashara zao kwa amani.
Kuna kitu gani ambacho mmekiona Amur mpaka mkasema sasa kuna haja sisi ya kuandaa vipindi kuwapa elimu bora zaidi wa Tanzania kuhusiana na masuala haya?
Ndio. Ni maswali ambayo tunayapata kwamba ni namna gani mnasema kwamba hizi ni huduma za benki za Kiislamu au ambazo zinafuata sharia. Sharia ni nini? Sawa. Mnapataje faida yenu? Je, hiyo ni faida kwa maneno tu au ni riba au mmeficha kitu? Kwa hiyo inakuwa inampa mtu mashaka na pengine anakuwa anakosa kitu kizuri ambacho kingeweza kumwendeleza kimaisha, lakini pia akapata radhi za Mola wake. Kwa hiyo kama KCB Sahal Banking tukiwa tunasimamia kitengo hichi ndani ya KCB Bank Tanzania Limited, tunasema kwamba tunataka watu waifahamu zaidi ili waweze kuja wakazitumia hizi bidhaa wakanufaika na ikasaidia nchi kwa ujumla. Na sio Waislamu tu, bali pia wengine wote wa Tanzania wanaweza pia Faidi hichi kitu. Kwa hiyo hii elimu ikiweza kupokelewa vizuri na watu wakaielewa, nafikiri ni sehemu nzuri ya mtu kujiwezesha kwa kutumia benki, huduma za kibenki hizi ambazo tunazitoa kwenye Sahel Banking.
Ndio.
Na kama alivyosema Sheikh hapa, uchumi wa Kiislamu ni mkubwa. Ndio tunaongelea benki, lakini pia kuna miamala ya soko la hisa ambayo tutakuja kuongelea baadaye, na kama nilivyosema kuna takaful, bima. Hizi sehemu tatu ambazo sharia inagusa na namna gani zinaendeshwa ili sasa iwe ni kitu ambacho kinaruhusiwa katika sharia.
Wengi wamependa na wamefurahia, lakini em tuko walau kwa dondoo kwa siku hii ya leo.
Ndio. Ndio, ndio.
Sheikh amegusia sharia kidogo hapa, ametutengenezea msingi na akatuambia kwamba biashara imehalalishwa,
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Naam.
imekatazwa nini?
Riba.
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 Naam.
Hem tugusie kwamba kwa dondoo leo tutagusia kipi na kipi.
Sawa sawa. Kwa dondoo ndio hiyo tumeongelea kidogo nini maana ya huduma za fedha zinazofuata sharia. Na tutaongelea faida zake hivi punde. Lakini pia kuna tofauti kati ya benki ya kawaida na benki zinazotoa hizi huduma za benki za Kiislamu kama hii KCB Sahel Banking.
Ndio.
Na pia tutaongezea kuelezea hii KCB Sahel Banking imekujaje, yani imeundwaje, imekaaje kwamba tunasema ni benki ambayo inatoa huduma za kibenki ambazo zinafuata sheria. Sawa? Na tutagusia tu kwa muhtasari bidhaa za kitengo hichi ambazo sasa tutakuja kuelezea zaidi kwenye vipindi ambavyo vinafuata. Kwa hiyo tunataka watazamaji wajue kwamba hichi kipindi ni cha kwanza.
Ndio.
Bado kuna vipindi vitano.
Vingine vinakuja, vinakuja.
Tunasema saa moja ya nguvu.
Saa moja ya nguvu. Sio saa moja tu ya nguvu, bali kuna mambo ya msingi ambayo ndani ya saa moja hii mtazamaji na msikilizaji anapaswa kuweza kufahamu.
Ndani ya saa moja hii. Ndio. Anapaswa kuweza kufahamu, ndio.
Na miongoni mwa vitu ambavyo anapaswa kufahamu katika saa moja hii ya nguvu ni kwamba unajifunza kiundani kuhusu huduma za kibenki zinazofuata misingi ya sharia.
Ndio.
Unajifunza kiundani huduma za kibenki ambazo zinafuata misingi ya sheria.
Kiundani.
Ndio saa yetu moja hii ya nguvu.
Naam.
Na niruhusu nije kwako Sheikh Mataka.
Naam.
Kila kitu kinasimama na usimamaji wa jambo lazima kuwa kuna kitu kimeshikilia.
Naam. Naam.
Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kwamba lazima ziwepo nguzo.
Sawa.
Hili jambo linashikiliwa na nguzo gani?
Kwanza kama tulivyosema awali kwamba jambo zima hili linashikwa na kitu kinachoitwa sharia. Sharia ni kufanya yanayotakwa na kuacha yaliyokatazwa kwa ujumla wake, kwamba unafanya jambo aliloliridhia Mwenyezi Mungu ufanye na unaliacha lile ambalo amekukataza.
Ndio.
Sasa katika hizi huduma zetu msingi wake mkubwa ni mambo mawili. Jambo la kwanza, kutopokea wala kulipa riba. Hili ni jambo la kwanza, kwa sababu Quran na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
zimeeleza uhalali wa biashara na uharamu wa riba na chukizo kubwa juu ya riba.
Riba.
Kwa hivyo huduma hizi zinamsaidia kumtoa mtu katika shimo la mambo ya riba, linamuondoa kule, kwamba sasa wewe ulikuwa kwa muda mrefu huna mbadala, sasa tumekuletea mahala pa kukimbilia, hapa sisi riba hakuna. Hili jambo kubwa sana. Kwa hivyo riba ni nini? Watu wanapata faida, wanapata tabu juu ya riba na faida. Riba ni kiasi kilicholipishwa kwa mtu aliyekopa fedha kutoka kwa mtu mwingine.
Kiasi kilicholipishwa kwa mtu aliyekopa pesa kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine, yani ile ziada, kiasi cha ziada juu ya pesa aliyokopeshwa na mtu mwingine.
Ziada iliyozidi.
Kwa hivyo
Watu waelewe hapo. Watu waelewe.
watu waelewe, hii ni ziada iliyoongezwa juu ya pesa aliyokopeshwa mtu. Kwa hivyo ukiangalia kuna bidhaa gani hapa iliyokuwa kati yao? Huku kuna mtu na huku kuna mtu.
Katikati kuna nini?
Huyu kashika fedha anaikopeshwa kwa huyu, na huyu anarudisha pesa. Kwa hivyo pesa imekuwa bidhaa.
Pesa imekuwa
Bidhaa.
Bidhaa.
hiyo, ndo riba. Pesa si bidhaa, pesa ni chombo kinachosaidia mabadilishano, ni nyenzo hii. Pesa ni nyenzo, pesa yenyewe sio bidhaa kwa mujibu wa sharia ya Kiislamu. Lakini faida ni nini? Faida ni kiasi kilichoongezwa juu ya bei ya manunuzi kwa maridhiano ya pande mbili.
Rudia hapo.
Anakuja mtu,
Rudia hapo. Faida ni nini?
faida ni kiasi, naam,
Faida ni nini? Mtazamaji, subiri Sheikh Hamis Mataka.
Hapo inabidi uende polepole.
Uone pole pole. Mtazamaji, kuna mambo mawili hapa yamezungumzwa, unapaswa kuweza kuyaelewa zaidi. Sheikh sasa hivi anazungumzia faida. Na pale alikuwa anazungumzia ile fedha, mabadilishano. Fedha sio bidhaa.
sio bidhaa.
Sio bidhaa kabisa.
Pesa ni nyenzo, a medium of exchange ni medium of exchange, medium of exchange.
Fedha ni nyenzo. Exchange.
Kwa hivyo ni nyenzo, sio
Sio bidhaa.
Sio bidhaa
Watu
bidhaa yenyewe.
yenyewe.
wasiwe katika eneo la bidhaa.
Fedha si bidhaa,
Umeelezea vizuri. Jambo la pili umesema kwamba kuna faida.
kuna faida.
Faida ni nini?
Faida ni kiasi kilichoongezwa juu ya bei ya manunuzi ya bidhaa kwa makubaliano ya pande mbili.
Mathalan simu.
Mathalan, mtu anakuja anataka gari,
Gari.
gari ni milioni 10, gari ni milioni 10.
10.
Sasa mimi namwambia labda kuna mfanyabiashara mkubwa anayeuza kwa jumla na mimi ni mfanyabiashara wakati mdogo.
Ndio.
Hii gari ni milioni 10 bei ya jumla, lakini mimi nakuuzia milioni 12. Hapa ni biashara, kwa sababu iko bidhaa
Ambayo ni
Gari.
iko pale, bidhaa ipo hapo, ni gari, sio pesa kwa pesa, ni pesa kwa gari. Kwa hivyo kuna bidhaa hapa. Kwa hivyo hii ni biashara. Biashara ni nini? Ni kununua kwa kiasi fulani, kuongeza faida, yani kuna bei ya kununulia na bei ya kuuzia.
Ya kuuzia.
Na ukichukua bei ya kuuzia ukatoa bei ya kununulia, ndio unapata faida.
Sawa. Hiyo ndio faida.
Na kuna faida ghafi na faida halisi.
Ama unataka kuongezea jambo hapo?
Faida ya ghafi ni ile faida ya jumla kabla hujatoa matumizi mengine, gharama nyingine, na faida halisi ni ile ambayo baada ya kutoa net profit. Kuna gross profit na kuna net profit.
Faida ziko aina mbili na zenyewe.
Yaani faida ya kwanza, bei ya kununulia, ukitoa bei ya kuuzia utapata kiwango cha ulichopata kama faida, lakini hujatoa gharama, uchukuzi, bima, matumizi
Matumizi ya
Tozo, kodi.
gani, yani, kodi nini. Sasa hii ukitoa ndio unapata faida halisi ambayo ndio net profit. Ile ya kwanza ni gross profit.
Amuri, umeona unataka kuzungumzia jambo hapo.
Amna.
Hebu chomekea.
Yaani nafurahi sana kwa sababu ametumia lugha nyepesi ya Kiswahili ambayo wote tunaielewa, na muhimu sana ni kusema kwamba pesa sio bidhaa. Pesa sio bidhaa.
Sio bidhaa.
Lakini pesa inakuwa ni kama sehemu inatumika, yani ni chanzo cha kuonyesha kwamba hii bidhaa fulani kama ni gari, sawa, ni milioni 10, ile pesa inatumika kwenda kuinunua ile gari, lakini bidhaa inayoongelewa hapa ni ile gari.
Gari ni gari,
Sasa ukiwa na bidhaa gari yenyewe, ile gari inavyouzwa sasa, bei ya mauzo inaweza ikawa tofauti na ile bei ya manunuzi.
bei ya manunuzi ndio biashara.
Sasa mtu ambaye anaenda kununua bidhaa tuseme China, akileta hapa Kariakoo, hawezi kuuza kwa bei ya manunuzi ambayo alinunua kule China.
Ambayo alinunulia kule China. Kwa sababu kuna vitu vingi amenunua, lakini pia kuna gharama nyingi.
Usafiri, bima,
Usafiri, kuna gharama hizo ambayo bima, kila kitu,
Kodi.
kodi,
kodi, kutoa bandarini. Akija akiuza hapa atauza kwa bei ya juu zaidi, ataongeza ile faida yake.
bei ya juu,
Sasa ndio kile tunaongea faida ambayo itakuwa ni bei ya kuuziana sasa, ya mauzaji.
faida.
Ile faida inakuwa ni ndani ya sheria kwamba inaruhusiwa. Lakini ingekuwa kwamba mtu sasa amekupa pesa, shekhe, umepokea ile pesa alafu baadaye akakwambia nimekupa hii milioni 10, lakini baada ya siku kadhaa utanirudishia milioni 11.
Naam,
Kwa hiyo umemrudishia pesa, hakuna bidhaa katikati hapo.
riba,
Hiyo sasa ndo kama alivyoelezea shekhe inakuwa riba.
riba, hiyo riba.
Ni muhimu sana kwa sababu hili ndo swali kubwa tunalipata.
Ukiweza kulielewa hili swali au hili jibu kwa jibu la hili swali, nafikiri tayari unapata elimu kubwa sana kuweza kuelewa vitu vingine vitavyofuata kwenye miamala yote hii ambayo tunaiongelea ambayo inafuata sharia.
Nizungumzia hapa sahihi kabisa.
Ndio hicho tu nilikuwa nataka kusisitiza.
Na hiyo riba pia, riba shida yake kubwa ina muda. Chukua 1,000,000, baada ya wiki urudishe 1,150,000.
Baada ya wiki, maana baada ya siku zile 7.
Kwa hivyo hapa unaona kabisa umechukua 1,000,000 unarudisha 500,000, yani 1,150,000, maana kuna riba ya 500,000.
500,000.
Ikifika wiki huna uwezo wa kuirejesha ile 1,150,000. Anakwambia sawa, 500,000 yangu ile ndio ya faida yangu, yani riba yake. Kwa hiyo basi endelea wiki nyingine utarudisha kwa 1,150,000. Kwa hiyo manake 500,000 nyingine inaongezeka, inakuwa sasa deni lako limefika 2,000,000.
Milioni 2.
Ukishindwa wiki ya tatu deni lako ni 2,500,000. Ukishindwa wiki ya nne deni lako ni 3,000,000. Kwa hivyo wewe ulikopa kwa dhiki yako ya 1,000,000, lakini sasa unawajibika kulipa milioni 3.
Milioni 1. 3.
Hii ndio riba inavyosumbua. Hii ndio riba inavyosumbua.
Inasumbua.
Kwa hivyo riba Mwenyezi Mungu ameikataza na amehalalisha kufanyika kwa biashara. Kwa hiyo biashara ipo na faida ipo kwa kuzingatia misingi ya sharia. Lakini mbali ya msingi huu wa kutopokea wala kulipa riba, msingi mwingine mkuu ni uwazi, transparency. Katika miamala inayozingatia sharia inatakiwa uwazi.
Uwazi wa namna gani, Sheikh?
Mathalan, amekuja mtu katika mauziano yenu, kusiwe na gharama za kificho. Yaani mtu unamuuzia kitu lakini baadaye inagundulika kwamba kuna gharama nyingine za ujanja ujanja.
Kisiri siri yani.
Lakini pia mkataba wenu uwe wazi, usiwe na utata ule mkataba.
Kwa hiyo mkataba mnakubaliana kabisa kwamba kuna kipengele hiki na hiki na hiki na hiki.
Mnakubaliana?
Hiki utafanya hivi, hiki utafanya hivi, utafanya hivi.
Naam, naam, naam. Kila jambo linahitaji mkataba.
Kwa mtu anaondoka katika meza anajua mimi napaswa kufanya 1 2 3.
Naam. Napata nini? Kwa hivyo kitu muhimu kabisa, panatakiwa yawepo makubaliano bayana. Huu ni uwazi unaotakiwa, transparency, pawe na uwazi. Kwa hivyo usitoe wala usipokee riba, lakini weka uwazi katika miamala yote ambayo unaishughulikia.
Naam. Tukibaki hapo hapo Sheikh Hamis Mataka. Watu wanasema ukiwa ukikubali wewe mwenyewe hiyo sio riba. Je, kuna ukweli kiasi gani?
Hamna, hakuna kitu kama hiko. Kilichokatazwa kimekatazwa, kilichokatazwa kimekatazwa kwa misingi yake. Hakuna excuse ya aina yoyote ile kwamba umekubali mwenyewe. Hapana, hakuna. Hiki chenye kwa asili kwanza kimekatazwa kabla ya wewe na yule, kabla ya uhusiano wewe wako na yule, kuna uhusiano umetangulia, uhusiano wenu nyinyi na Mola wenu.
Huo ndio uhusiano wa kwanza.
Sasa katika uhusiano wa nyinyi na Mola wenu ndio aliyekukatazeni hayo riba.
Wewe unakubali vipi?
Sasa nyinyi makubaliano yenu hayavuki sharia ambayo Allah ameiweka. Kwa hivyo ni lazima pazingatiwe kutolipa wala kupokea rushwa nini riba, lakini kadhalika pawepo na uwazi, pawepo na uwazi. Na nini maana yake uwazi? Uwazi unazingatia maslahi ya pande mbili. Nia yake ni uwazi, kuondoa utata na kuzingatia maslahi ya pande mbili,
Pande mbili. Kwa lengo kubwa la haya mambo mawili, kutopokea wala kulipa riba na uwazi.
riba na uwazi. Uwazi ambao unazingatia maslahi ya pande mbili.
Mbili.
Kwa mfano, jambo kwa lugha nyepesi sana ni kwamba ukaenda kuchukua pesa benki zile ambazo zinatoza riba, ukaenda kuchukua pesa pale kwa ajili ya shughuli zako za biashara,
Ndio.
matatizo yoyote yanayopatikana katika ile biashara ni mzigo wako wewe mwenyewe, haiwahusu.
Biashara wao haiwahusu.
Kwa sababu walichokupa ni pesa, walichokupa pesa.
Mm. Ni pesa.
Lakini ukija katika huduma za Kiislamu utakutana na bidhaa nzuri, bidhaa ya ushirikiano baina damu
Mm. Mm. Hapo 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 utakutana na bidhaa nzuri, bidhaa yenye ushirikiano.
ya ushirikiano
Ushirikiano wa namna gani? Ametuambia Shekhe Hamis Mataka hapa kwamba kwenye benki zingine ambazo zinafuata masuala hayo ya riba, wakikupa fedha likikuta janga hilo la kwako wewe mwenyewe, lakini kwenye huduma hizi ambazo zinafuata sharia mnajadiliana, sijui
Naam, lako wewe na ndugu zako. Kuna bidhaa ambazo zenyewe zimetengenezwa kwa mujibu wa sheria za Kiislamu na zinaruhusu ushirikiano katika kufanya kazi.
mm. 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 Uwazi.
Uko uwazi, lakini pia na nyinyi mnakuja kugawana faida na hasara.
Mm. Mm. Kwa namna gani?
Faida
Tupate mapumziko. Faida na hasara kwa namna gani? Tupate mapumziko. Tukirejea basi tutatazama hizo faida, tutatazama hasara na mambo mengine mengi. Kumbuka unafuatilia kipindi mubashara kabisa kutokea hapa makao makuu ya KCB Tanzania, na asante sana kutufuatilia kutokea hapa hapa tu katika saa moja ya nguvu kabisa ambayo kwa hakika tunakufahamisha kiundani huduma za kibenki hizi ambazo zinafuata sharia. Tupate mapumziko. Jina langu ni Mrisho Salum Mtozo.
TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka. TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka. TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka. TV Imaan Tanzania, bila mipaka. TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka. TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Imaan Tanzania.
Naam, tumerejea tena mtazamaji na msikilizaji wa Radio Imaan ambaye anatufuatilia hivi sasa kupitia redio yetu Imaan 104.5 hapa Dar es Salaam, 96.3 pale katika mji kasoro bahari. Nikukumbushe pia unatufuatilia kupitia channel ya YouTube yetu TV Imaan Tanzania. Karibu uendelee kusalia nami katika saa moja ya nguvu yenye kutazama kiundani zaidi masuala mazima ya huduma za kifedha kuhusiana na masuala ya sharia. Tuko hapa kuweza kufahamisha mengi. Niko na Sheikh Hamis Mataka, lakini pia niko na Amur Muro ambao wao wanatueleza kwa kina zaidi mambo muhimu. Tumezungumza mengi zaidi, tukazungumza pia masuala ya riba, Uislamu umekataza riba, umehalalisha biashara, umekataza riba, lakini pia tumegusia kwa uchache KCB Sahil, ambapo baadaye Sheikh Mataka atakuja kutufahamisha hii Sahil hii manake nini, atakuja kutufahamisha hapa. Lakini kwa sasa tumerejea tena jamani, mara baada ya mapumziko,
Naam,
Naam, naam.
na tulisema tukirejea tutaangazia faida.
faida. Naam,
Faida ni zipi hizi?
hizi benki zinazotoa huduma za kibenki, yani inayofuata sharia ya Kiislamu kama ambavyo KCB Sahal Banking inafanya, kwamba kuna faida, hizi huduma zina faida.
Sharia.
Mojawapo ni haki na uwazi. Haki na uwazi. Haki na uwazi ni kwamba miamala mingi ya benki ipo katika ushirikiano, ile partnership baina ya pande mbili, benki na mteja.
Baina ya pande mbili. Na mteja.
Kwa hivyo hawa wanachangia mtaji, wanagawana faida, wanagawana hasara, tofauti na ile ambayo chukua pesa na janga litakalokupata huko ni lako na ndugu zako.
La kwako.
Huku tuko pamoja kwenye faida, tuko pamoja kwenye hasara.
Kwa mchumia janga nduguze.
Hula nduguze, hula nduguze huku hapana.
Kwenye sharia huko hapana. Ukichuma janga la watu wote.
Huku ni kwetu sote, faida ni yetu sote na hasara ni yetu sote.
So,
Lakini inakuza jamii kimaadili, kwamba utakuta kwamba jamii ile inapata maadili kwamba Mungu amekataza riba, amehalalisha biashara.
Mtu anashangaa kimaadili kivipi? Kivipi?
Huduma hizi zinatoa mlango kwa watu kukosa visingizio juu ya lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliharamisha. Kwa hivyo hapa unakuza jamii kimaadili, maana ukifata anayotaka Mwenyezi Mungu ndio upo katika maadili yanayotakiwa.
Haswa.
Kwa hivyo kisingizio kama ilivyokuwa huku nyuma hakuna. Lakini hukuza uchumi, hii inakuza uchumi kwa kuwa miamala inayofanyika inarudi kwenye jamii moja kwa moja na inaisaidia kule uchumi kuweza kuongozwa. Lakini ushirikishwaji wa kifedha, kama tunavyojua kwamba zamani watu walikuwa wanapata sawa, ana shida ya fedha, ana shida ya jambo lake liende, lakini hawezi kwenda benki kwa sababu hataki riba na hakuna huduma mbadala. Kwa hivyo ina maana tukubali kwamba sehemu fulani ya jamii ilikuwa haishiriki katika huduma za kibenki kwa sababu ya kuchunga imani zao.
Sawa.
Huduma hizi zinakuja sasa lile kundi kulileta hapa kwa ajili ya faida ya uchumi wa nchi.
Kwa lugha nyepesi tunasema kwamba likundi limepata mkombozi.
Limepata. Lakini inakataza uvumi, yani speculation. Mikataba yote inatakiwa iwe wazi, hakuna gharama za ujanja ujanja wala mambo ya utata utata. Hiyo inasaidia. Lakini kwa kuwa mikataba ile inafata misingi ya sharia, maana yake kuna uadilifu wa ile mikataba. Misingi ya sheria inafata, inasimamia makubaliano husika. Ni muhimu kuzingatia maadili yote ya kibiashara, lakini miamala yote ya benki za Kiislamu inasimamiwa kupita mkataba baina ya benki na wateja wake. Kwa hivyo kinachofanyika ni kile ambacho nyinyi wenyewe benki na mteja mmekubaliana kifanyike. Naam.
Na asante sana mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, ni kukumbusha nambari ya kuweza kututumia ujumbe wako mfupi ni 0652 40 89 24, 0652 40 89 24, na hiyo ndio nambari ambayo utaitumia pia katika kupiga simu hapo baadaye tukiruhusu simu zetu. Kama una swali lolote lihifadhi, nitaruhusu hapa jumbe pamoja na simu uweze kutuuliza hapa. Wako hapa wataalam Amur Muro, lakini pia ninaye pia Sheikh Hamis Mataka ambao wao wako hapa kwa ajili ya kuweza kujibu maswali ambayo mazito ambayo uliokuwa unayo. Kumbuka unatufuatilia pia kupitia KCB Benki Tanzania kupitia Twitter kwa maana ya zamani, lakini kwa sasa X, lakini Instagram. Uliza maswali yako huko, basi nasi moja kwa moja tutaweza kujibu hapa, lakini pia kupitia TV Imaan Tanzania YouTube channel yetu, uliza hapo. Ipi tofauti Amur? Tushaona faida, lakini kuna utofauti gani sasa wa haya mambo?
Ndio, ndio.
Huyu akienda huku anakuwaje, akiwa huku inakuwaje?
Inakuwaje? Kikubwa kabisa, kwanza namshukuru sana Sheikh, ameweza kuorodhesha faida vizuri.
Na
Niwakumbushe pia watazamaji kwamba hizi huduma sio za tunasema kwa watu fulani tu. Watanzania wote wanaweza haijabagua mtu.
haijambagua mtu, na ndo sifa ya sharia,
Sifa ya sharia kwamba kunakuwa na ushirikishwaji wa Watanzania wote, inamrahisishia jambo mtu.
ila inamrahisishia japo mtu.
Umeona? Kwa hiyo kila mtu sasa anaweza akafaidika kwamba akiwa na jambo lake anapata suluhisho, kwa mbadala umepatikana. Sawa. Kwa hiyo tukienda kuna tofauti baina ya benki zinazotoa huduma hizi sasa za ambazo zinafuata sheria na benki za kawaida hizi ambazo tumezizoea. Cha kwanza kabisa limeshaongelewa sana ni kwamba huku utatoza riba, utapokea riba, lakini kwenye huduma hizi ambazo zinafuata sheria riba imekatazwa. Biashara lazima ifanyike, na tumeshaongelea kwa kina kabisa kwamba riba ni nini? Ni ile pesa inatumika kama bidhaa, inajiongeza, yani ziada.
Ndio. Lakini kumbe fedha sio bidhaa.
Fedha sio bidhaa. Tulisema pesa sio bidhaa. Lakini biashara ni pale ambapo bidhaa yenyewe sasa ambao unasema ile manunuzi, ununua ile cost na ile kuuza sasa ile bidhaa, pale ndo kunakuwa na utofauti na kunakuwa na faida baina yake.
Baina yake. Sawa sawa.
Ile sasa ndo naita faida. Bidhaa sio pesa, bidhaa lazima iwe kitu kama gari,
Naam.
Ndio.
ndio simu.
Simu.
Hizo ndo bidhaa tunaziongelea. Kwa hiyo riba imekatazwa. Cha pili kabisa ni kwamba tunasema katika nchi yetu ya Tanzania tunajua kwamba tuna sheria ambazo zinatuendesha kwamba unaweza ukafanya kitu fulani, hauruhusiwi kufanya kitu fulani, lakini sheria na sharia ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba sheria inasema kwamba unaweza ukafanya biashara ya pombe, lakini tukija kwenye sharia inakataza biashara ya pombe.
Pombe.
Tunasema ina madhara kwenye jamii. Yale yale sheria aliongea kwamba kuna maadili katika bidhaa hizi, inalinda maadili ya jamii.
Kwamba inalinda maadili. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo sasa unakuta kwamba kwa upande huu, kwa sababu sheria imeruhusu, basi hamna shida, tunaendelea, tunakuza biashara ya mtu ambaye anafanya biashara ya pombe.
Ndio.
Lakini huku tunasimama tunasema hapana, kwamba sawa sheria inaruhusu, lakini je, sharia inasemaje? Hii ina usalama, ina maadili? Kwa hiyo hizo ndo hiyo tofauti ya pili.
Ndio.
Tukija kwenye tofauti ya tatu, tumeshaiongelea sana kwamba pesa sio bidhaa. Pesa sio bidhaa, na hiyo inaunganishwa na ile mada ya riba.
Bidhaa.
Ukishaitumia pesa kama bidhaa, basi unakuja kuangukia kwenye riba.
Kwenye riba.
Hiyo ni tofauti ya tatu.
Ya tatu.
Kwenye tofauti ya nne, tunasema kwenye benki ya kawaida mara nyingi kuna mkono wa kukopesha, mara nyingi inakuwa ni kukopesha pesa kwa ajili ya riba, alafu kuna upande wa akiba. Lakini kuna hizi huduma ambazo zinafuata sheria.
Sharia ndio.
Tumeongelea sana mikataba. Hiyo mikataba inatofautiana kulingana na kile ambacho tunaenda kukifanya na yule ambayo tunafanya naye, kushirikiana. Sawa? Kwa hiyo kuna upande huo ambao sasa ndio unaonekana watu wanasema kwa lugha nyepesi kukopeshana, lakini hapana, tunawezeshana kibiashara. Kwa hiyo ndio upande mmoja, alafu kuna hizo hizo za akiba. Lakini akiba nazo utakuja kuziona huko mbele, ni mkataba gani unatumika kuhalalisha au kusema kuruhusu mtu kuweka fedha katika benki ambayo inafuata sheria ikawa ni salama.
Katika sehemu ambayo Amuru watu wanaisubiria kwa hamu ni eneo hilo, kufahamu hii mikataba.
Ni eneo hilo.
Umetueleza hapo hiyo tofauti ya nne, kwamba huku kuna mikataba, kule kwingine kuna kukopa, kukopeshana, kukopeshana pesa ambayo sasa hii pesa imegeuzwa bidhaa.
Tofauti ya nne hiyo. Ndio. Kukopa, kukopeshana pesa. Ndio. Ambayo hairuhusiwi katika sharia.
Hapa kwenye mkataba hapa tutakaa vizuri mimi na yeye Amuru hapa pamoja na Sheikh Hamis Mataka, tutakaa
Ndio, ndio.
Naam.
vizuri hapa tuangalie mikataba iko vipi.
Ndio, ndio.
Twende katika tofauti ya tano sasa.
Tofauti ya tano ni kama pale Sheikh hapogusia kwamba imetokea jambo, mtu amechelewa sasa Kulipa deni lake.
Mm.
Pesa ameshachukua, riba anadaiwa.
Mm.
Kwa hiyo unakuta sasa ile inajiongeza kwa faida ya nani?
Mm.
Ni kwa faida ya benki ambayo imetoa ile pesa na ilikuwa inategemea ile riba.
Ndio. Mm. Mhm.
Sasa huku kwa sababu bidhaa imeshauzwa, faida ile imeshakubaliana, tumeshakubaliana, hatuwezi tena kuongeza kiwango cha faida ile, itakuwa tena ni riba.
Mm. Mm.
Tunarudi kule kule kwamba tunatumia sasa ile pesa kama bidhaa.
Mm.
Sasa tunafanyaje?
Bidhaa, okay. Mm.
Unaona? Ukisema unamwachia tu mtu amechukua labda bidhaa, ameshaenda huko, ameshaitumia, amechelewa, basi unamsubiria tu, inakuwa sasa watu wanaweza wakaitumia vibaya, kwa sababu binadamu tunajijua wenyewe, tuna udhaifu wetu.
Ukaitumia vibaya
Kwa hiyo wanasheria wamekaa pamoja na mwenyekiti wetu wa sheria bodi hapa, tukasema lazima kuwe na penalty, tunaita penalty, ili mtu asione kwamba anaweza akaitumia hii huduma vibaya.
Mhm. Penalty. Mm. Mm.
Umeona eh? Lakini ile penalty hairuhusiwi kutumika kama kipato
Mhm.
wa benki
cha benki au kwa yule ambaye anatoa hizo huduma.
Mm.
Lazima kuwe na account maalum ya sadaka, na hii ndio tofauti kubwa kabisa ya tano, ambayo tunasema kuna mfuko wa sadaka katika mabenki ambayo yanafuata huduma za kisheria, na huo mfuko wa sadaka hainufaishi benki wala watu
Mm.
wala bodi,
wake wala bodi.
Penalty Amur pamoja na Sheikh Mataka hapa, kwa Kiswahili chepesi tunasema ni adhabu
Ni adhabu
ni adhabu. Naam, kuchelewesha,
ambayo inatokana na
kuchelewesha malipo.
unaona, yani wale wanakuwa ni defaulters.
Sasa hiyo
kwamba mmeingia mkataba wa jambo fulani, mkawekeana muda kwamba ndani ya mwaka mmoja mkataba huu na vipengele vyake unatakiwa uwe umetekelezwa.
ndio ndio kabisa
Imefika mwaka mmoja, vipengele baadhi havijatekelezwa, kwamba uko nje ya makubaliano.
havijatekelezwa.
Naam,
Sasa ndani ya hayo makubaliano lazima mteja kwa idhini yake sasa akubali kwamba nikienda nje ya makubaliano kutakuwa na adhabu,
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
nitakatwa, nitapata adhabu.
lakini hiyo adhabu ni kwamba yeye mwenyewe anakuwa anachangia sasa ule mfuko.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa adhabu yenyewe ni kuchangia mfuko wa sadaka.
Kwa hiyo
Kwa hiyo bado tunampeleka kuna jambo jema, kwa sababu anavyochangia haitunufaishi sisi.
mm. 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 Kwa kifupi ni kwamba Sheikh Mataka na Amur, makubaliano haya yanaanza tokea mwanzo kabisa wa
Mwanzo
Mwanzo kabisa
mkataba. Mtu anaelewa mwisho wake utakuwa vipi.
uwazi, transparency ile, ule uwazi ndo huo.
ndio
Mm.
Mtu anaelewa kabisa kwamba hapa mimi nikihalifu hili jambo, nikichelewesha, nitalazimika kulipa kiasi fulani.
Mm. Mm.
Kwa hivyo atakatwa kile kiasi, atalipa kile kiasi, lakini hiki kiasi benki haifaidiki,
Mm. Mm. Mm.
wala wafanyakazi wa benki hawafaidiki, wala bodi ya sharia ya benki haifaidiki.
Mm. Mm.
Hiki kinarudi katika jamii. Kwa mfano hivi sasa tuna nafasi ya kusomesha watu wasio na uwezo wa chuo kikuu, hizi zikatumika kuwasomesha watu wenye
Mm. Mm. Ala.
madhara mbalimbali.
wanaoumwa, wenye matibabu na uwezo hawana, hizi zinakwenda kule.
Mm. Mm. Sasa benki mnafanya kazi gani? Mbona hii kazi ya Abunuwasi?
Naam, ndio sheria, kwa sababu sheria inakataza pato lile kuja benki, kwa sababu likija benki itakuwa riba.
Eh? Mm. Ala.
Umeona? Lakini sasa kuna ile swala tulisema kwamba riba inajiongeza, kwamba wiki moja imepita 500,000, wiki nyingine inapita 500,000 inajiongeza.
Aha. Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwenye hii adhabu haijiongezi namna hiyo.
Mm. Mhm.
Ikishapatikana kwamba kuna kiasi fulani kitakuwa kilipwa kwa wakati fulani, hakikulipwa, adhabu ikapatikana pale kiasi fulani, ile adhabu hairudishwi tena kwenye ile deni, alafu ikahesabiwa adhabu nyingine,
Mm. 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 Ala.
Naam,
kwa ile compounding haipo.
Sawa sawa.
Umeona?
Mhm.
Na hatujitangazi wala kwamba tuna mfuko huu, kwamba tunafanya hivi, hapana, kwa sababu hiyo itakuwa tumenufaika, tunasema indirect
Mm.
kibiashara.
kibiashara, kwamba mtu anajua kwamba tunasaidia basi jamii.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ndio ni jambo la ndani.
Kwa hiyo ni jambo la ndani hili, kwa maana kwamba wewe adhabu yako hii, fedha hizi kwa sasa, nyinyi mna programu zenu kwamba kwa sasa inakwenda kusomesha watu wasiokuwa na uwezo
Watu wasio na uwezo sekondari, au kuna huduma muhimu mahala fulani inatakiwa, yani huduma za kijamii.
au vyuo. Mm. Mm-hmm. Ala.
Lakini kubwa zaidi ni maeneo mawili ya kusaidia kusomesha na kusaidia matibabu.
Mm. Mm-hmm. Naam, asante. Tofauti nyingine?
Na tofauti ya sita tunasema bidhaa ambayo inaenda tunaweza kuwezesha mtu kuipata lazima iwe ni bidhaa inayoruhusiwa katika sheria.
Mm.
Inayoruhusiwa.
Inayoruhusiwa. Tumeongelea swala la pombe. Sheria inaruhusu, sheria inaruhusu sharia.
Hairuhusu. Hairuhusu.
Kuna sheria
Na sharia.
Na sharia kamari,
na sharia. Umeona? Kwa kamari, mtu anataka kununua mashine ya kamari, haiwezi.
sheria inaruhusu,
Sheria inaruhusu kamari.
Sheria inaruhusu kamari, sharia
Sharia
hairuhusu
hairuhusu.
hairuhusu.
Kwa hiyo benki ambazo zinatoa huduma za benki za Kiislamu haiwezi kwenda kuwezesha mtu kupata bidhaa ambayo hairuhusiwi katika sharia.
sharia.
Hiyo ni
Watu waelewe, kuna maneno mawili watu waelewe jamani. Kuna sheria na sharia.
sharia.
Sheria ni sheria za nchi, sharia ni sheria za Mungu,
Za Allah.
Hiyo imewekwa wazi kabisa.
Wazi kabisa.
Na tofauti ya mwisho ambayo tunaweza kuiongelea leo ni kwamba zaidi ya 80% ya miamala inayofanyika katika benki hizi zinazofuata sharia zina bidhaa nyuma yake. Yaani sio pesa na pesa zimebadilishana. Maana yake ni kwamba inaenda kuchangia moja kwa moja kwenye uchumi, kwa sababu bidhaa inajulikana, hiyo bidhaa inaenda kufanya kazi, faida inapatikana, kila mtu anaweza kaiona. Lakini saa nyingine unakuta pesa zinaweza zikabadilishana, unaweza kubadilishana pesa, mtu analipwa riba yake na pesa inarudishwa, lakini hakuna kitu kimezalishwa.
Sawa sawa.
Ile pesa tu watu wamebadilishana. Kwa hiyo ndio maana tunasema pesa sio bidhaa.
sio bidhaa.
Sawa sawa.
Kwa hizo ndo tofauti kwa ujumla wake baina ya benki za kawaida na benki ambazo zinafuata misingi ya sharia.
Naam. Mtazamaji wa TV Imaan, ni kukumbushe tena nambari ya kuweza kutuma ujumbe wako mfupi ni 0652 40 89 24. Haya, nakumbushwa hapa kuna mmoja amesikiza hapa akisema jamani, hapo kwenye adhabu huwa mnaangalia sababu ya kukiuka makubaliano au makubaliano yakishakiukwa tu basi mtu anaadhibiwa.
Ukija kwenye sharia, tunasema kuna ile uwazi, kuna ile pia kuangalia kama anavyosema jambo limetokea ni nini, kwa sababu sasa tuko pamoja kwenye biashara. Kuna saa nyingine unakuta kama uviko ile 2019, 2020 biashara nyingi zilisimama.
Uviko 19 zilisimama.
Kwa hiyo unaangalia ile jambo, unasema bwana, imetokea kwa
Sawa sawa.
Hali
sababu ya kitu ambacho sisi hatukuweza kukusudia, yani natural disaster.
Natural disaster. Majanga ya asili.
Hatuwezi kusema kwamba tuliweka kwenye mkataba tukajua kwamba kuna kitu kinakuja kinaitwa uviko 19 ile au COVID.
naam,
Kwa hiyo pale unaweza kukuta kwamba tunasamehe kwamba sawa, ile kiasi chako ambacho ni deni tunaongeza muda, lakini unakuta sasa ile adhabu
shaji adhabu ile haipo.
inaondolewa, haipo.
Asante. Hem, tutazame kuanzishwa kwa dirisha la inayotoa huduma ya masuala mazima ya benki za Kiislamu, KCB Sahl Banking.
Ndio.
Hiki ni kitu gani?
KCB Sahl Bank tunasema ni dirisha ya huduma zinazofuata misingi hii ya sharia ndani ya KCB Bank Tanzania Limited, ambayo ilianzishwa 2008 na ilikuwa ya kwanza kabisa kutoa huduma hizi ndani ya Tanzania. Tuliona kuna umuhimu wa kushirikisha Watanzania wote katika masuala haya ya kifedha, ndio maana tulianzisha dirisha hili la KCB Sahl Banking. Huduma hizi zote zinapatikana kwenye matawi yetu 18 ambayo yako nchini, 8 yako Dar es Salaam, 3 Arusha, 1 Zanzibar, 1 Mwanza, kuna 1 Kahama, Geita, Moshi, Morogoro na hivi karibuni tutakuwa na tawi letu Tunduma. Tunaendelea kujipanua kadri biashara inavyokuwa. Na katika matawi yote haya 18 kuna matawi mawili, Lumumba pale Dar es Salaam pamoja na Stone Town, ambao inajikita kwenye huduma hizi tu za ambazo zinafuata sharia. Lakini pia tunaangaliwa na bodi ya sharia ambao mwenyekiti wetu ndo Sheikh Hamis Mataka, na kuna wajumbe wawili wengine ambao tutakuja kuwaona huko mbele kwenye vipindi vinavyofuata.
Khamis Mataka.
Wao kazi yao kubwa ni kusimamia hii misingi kwamba miamala yote ambayo tutaenda kuifanya, tunavyoenda kuripoti kwamba tumepata faida kiasi gani kama benki, kitabu chetu kimekaaje, ambao lazima tuonyeshe jamii, na itakuwepo kwenye tovuti yetu, mtu anaweza akaenda kaiangalia, akiomba anaipata.
Sawa.
Hawa sasa ndo wanasema tumesimamia miamala yote iliyofanyika kuleta faida hii na kitabu kimekuwa kiasi hichi kwa misingi ile ya sharia. Na tuna mtu wetu pia ambao tunamuita ni meneja wa sharia ambao anakaa na sisi kila siku kuangalia tunavyoendesha miamala yetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo structure iliyopo.
Asante. Ni huduma gani zinapatikana sasa katika KCB Sahl hapa?
Bila kwenda ndani sana, tutaweka kwa mustasari tu kwamba
Kwa mukhtasari, kuna maswali hapa yameulizwa hapa inabidi tuyajibu.
tuyajibu sawa sawa. Kuna huduma za kimiamala ambazo tunasema ni transactional banking. Kuna huduma za uwekezaji wa fedha zinazolipa faida, tutakuja kuona namna gani, ikiwemo sukuk au tutasema hati fungani.
Ndio.
Kuna huduma za mikopo au tutasema za kuwezesha watu sasa kibiashara zisizotoza riba ambazo tutakuja kuzielezea kwa undani mikataba yake, lakini pia hivi punde tumepata huduma za takafu, bima ya Kiislamu, na tutakuja kuielezea kwenye vipindi ambavyo zitafuata. Kwa hiyo tumeangalia pande zote, tukasema tutengeneze bidhaa ambazo zitaenda kusaidia watu kutatua matatizo yao ya jamii ya leo.
Asante sana. Asante sana. Ndugu yetu mmoja anaitwa Idi Mwacha, tutampatia kidogo tunasema chai nzito nzito ili aje. Huyu ni mkuu wa kitengo cha KCB Sahl Banking huyu.
Naam.
Ndio.
Tutampatia bwana aje. Tumetoka kidogo kwa dondo dondo hapa, aje kutupa mambo haya. Maswali yameulizwa mengi hapa. Miongoni mwa maswali ni kupata mkopo wa KCB Sahl, ni kukatia bima mkopo wako. Je, bima ni hii ni si sehemu ya riba?
Hilo swali sijui kama Sheikh anataka kulijibu au nimeona Sheikh.
Ndio maana Sheikh Amur amemalizia kitu hapa akasema takaful, bima. Kwa hivyo iko bima ya Kiislamu yenye kufata misingi na sharia ya Uislamu.
Kupitia YouTube kule bwana, tuna mtu mmoja anaitwa Catherine Eden.
Ndio.
Yeye ameuliza, vipi kama unahitaji mkopo wa kwenda kufanya biashara, unalipaje mkopo huu ili mpate faida?
Kama endelea.
Sasa yaani ili swala la mkopo katika swala linalohusiana na kununuzi wa bidhaa, iko products ambayo yule anayetaka bidhaa zake, mathalan China, bidhaa hizi China ni milioni 100. Sasa benki inamwambia mimi nitakuletea hii bidhaa za milioni 100 kwa kuongezea faida hii.
Sasa.
Kwa hiyo yeye analipa ile bei ya manunuzi na ile faida iliyoongezeka, na benki inahakikisha kwamba anapata ile bidhaa zake.
Ya kuongezea hapo, manunuzi lazima yafanyike na benki, umiliki uwe kwa benki, alafu uuzaji sasa pale ambao sasa ndo faida inaweza ikapatikana ambayo inaruhusiwa
Manunuzi alafu kuuza. Yani benki pale anakuwa yeye ndio yani mnunuzi wa bidhaa kule na muuzaji kwa huyu, na huyu ananunua bidhaa kwa benki.
muuzaji na muuzaji wa
Kwa hivyo ile hali halisi ni biashara,
Kwamba pale fedha haijafanywa
ni biashara hajafanywa bidhaa.
haijafanywa ni yani si riba pale, bidhaa iko
ni bidhaa, kwamba benki inakwenda kununua mathalan ni gari China, inakuja kumuuzia bwana Tozo na faida.
ya pamoja na faida tayari. Habari hiyo ni biashara inaitwa, yani bei ya manunuzi na faida ndio biashara.
Asante.
Sasa hapo tunaingilia kwenye kipindi kinachofuata, lakini tutaelezea kwa undani zaidi wapate kitu hapo.
Ona kidogo wapate kitu hapo. Anasema anaitwa Salum Almasi, je, ni halali kwa bidhaa kuongezwa bei kadri muda wa kulipia unapoongezeka? Kwa mfano gari leo inauzwa milioni 10, ila ikipita baada ya miezi miwili hivi analipia milioni 11. Je, hii ni halali? Moro.
Ni kama unavyoenda kununua simu ya mkopo. Leo nasikia watu wanakopesha simu. Wanakuambia ukilipa leo cash tunakuuzia kwa bei fulani, si ndio?
Baada ya miezi 6?
Baada ya miezi 6 utalipa kidogo kidogo hizo installment, utalipa bei fulani.
Naam,
Hiyo haina shida,
ni biashara, ni
Hii sio riba.
ni biashara, ni makubaliano hiyo sio riba.
biashara, ni biashara, makubaliano ya kibiashara hayo.
Asante sana wanaotufuatilia kwenye YouTube channel ni wengi mashallah, wakisifu namna ambavyo kipindi kinavyoendelea. Asanteni sana nyote ambao mnatufuatilia katika mitandao ya kijamii na maeneo mbalimbali. Asante. Haya, wanasema nani huyu? Nisome baadhi ya jumbe, au ujumbe utakuwa ninaweza kurejea. Nisome jumbe zingine ambazo zimeingia. Nambari ya simu, nipokee simu sasa kupitia 0652 40 89 24, 0652 40 89 24. Piga simu hapa niweze kupokea simu yako 0652 40 89 24. Na asante nyote ambao mnatufuatilia. Asante pia mwenyekiti wa taasisi ya The Islamic Foundation Arif Nahdi ambaye unatufuatilia hivi sasa kutokea pale Uholanzi.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah,
Nashukuru sana.
Uholanzi anatufuatilia kutoka kule. Asante sana, kongole kwako chairman kwa kazi bora na kazi nzuri ambayo unaifanya.
mashaallah,
Asante.
mashaallah.
Nipo piganaje?
Mpiganaji, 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 mashaallah,
Mashaallah. Umemsikia mwenyewe Sheikh Hamisi Mtaka hapa. Mataka. 0652 40 89 24 utanipigia simu yako hapo nitaipokea. Lakini pia nasema kama nikiwa nahitaji mkopo wa biashara nafanyaje na sijafungua akaunti? Umu Junaina kutoka hapa Dar es Salaam.
Sawa sawa. Cha kwanza kabisa tunasema biashara ni baina ya watu wawili. Kwa hiyo hapa ni benki na wewe. Sasa usipofungua account ndugu yangu, tunaanzaje biashara?
Kwa lazima akaunti ufungue.
Kwa hiyo fungua account KCB Sahal Banking tupate kukuhudumia. Masharti mengine ya namna kupata ufadhili huo tunaweza tukaongea. Tunabidi kwanza tujue ni nini unaanza kukifanya, tuweze kuelewana kwamba hichi kitu kinaenda kufanywa ni ndani ya sheria, ni halali.
halali.
Lakini pia tuweze kushauriana kwa sababu lazima tushauriane tupate kitu ambacho ni cha kheri.
Naam, tupokee simu kwenye laini ya simu msikilizaji.
Naam,
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Jamila kutoka Chanika.
Naam, Jamila, karibu.
Nilikuwa nani nilikuwa na niona ni kuhusu mambo ya nani ya benki ambayo mtu unafanya nani miamala isiyokuwa na riba. Sasa mimi nilikuwa nahitaji mkopo, sasa sijui yani prosesi zake inakuwaje.
Haya, asante, utapata majawabu hapa. Endelea kukaa pembezoni mwa TV yako ama redio yako. Haya, Amuru, tumemsikia huyo.
Ndio, ndio.
Tumpatie majawabu.
Nafikiri tutaacha namba zetu za KCB pamoja na contact ambazo watu wanaweza wakatufikia, ili sasa tuweze kusikia kila jambo kwa kesi yake ilivyo na tukaweza kumshauri kwa sababu sio kila mteja anakuja wanafanana, umeona, lakini kushauriana alafu baadaye ndo tunajua sasa nini cha kufanya.
Ndio. Ili muweze kushauri. Kama chumba cha daktari vile.
Chumba cha daktari.
Yani mahitaji yanahukumu aina ya bidhaa ya
Ndio, ndio.
Ala.
kibenki inayomfaa.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Asante.
Yes.
Mwingine hapa kwenye laini ya simu msikilizaji. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Njema sana. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Gotea Dar Tanga.
Naam, karibu kutoka Tanga huko. Karibu sana.
Asante. Ila nilikuwa naulizia kuhusu mkopo.
Mkopo gani?
Yes.
Mkopo usiokuwa na riba.
Huu mkopo mnaozungumzia hapo redioni au?
Haya, sawa, utapata majawabu.
Naam.
Utapata majawabu inshallah. Haya. Watu
Wameamka.
wameamka na wanataka kufahamu. Ujue mikopo na masuala ya riba imekuwa ikiwaumiza sana watu. Sasa unapopata vipindi kama hivi, Sheikh Hamis Mataka hapa ameelezewa kwa kina zaidi na Amuru ameelezewa kwa kina zaidi, watu wanaanza sasa kufunguka, hala, kumbe iko hivi sio hivi.
Kweli. Mashaallah,
Sasa benki ya Kiislamu leseni inapata wapi na bima ya Kiislamu ina uhalali gani? Atiki Asabali kutoka Lushoto Tanga, naye huyu akiweza kutuuliza hivyo.
Sawa sawa.
mashaallah.
Kwenye laini tena msikilizaji hapa. Halo.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Bwana Salum Maziku, nipo Luengera Darajani, Korogwe hapa.
Naam, karibu sana. Watu wa Tanga mmeamka kweli leo hii. Naam, karibu. Swali lako.
Swali langu ni kwamba mimi bado sijafahamu riba ikoje, kwa sababu mtu anaweza kukwambia, unaweza kumpata mtu bwana, mda bwana, mna shida labda ya 100,000, si ndio bwana?
Ndio.
Akakwambia bwana, mimi kwenye 100,000 yangu hiyo bwana, ili nipate faida, kwa sababu utachukua labda kwa miezi miwili, basi urudishie 150,000. Hiyo inakuwaje?
Haya, asante. Sheikh Mataka amekusikiza hapa, amekusikia. Haya, umemsikia kabisa.
Naam.
Inakuwaje hapa? Kwamba 100,000 baada ya muda fulani apeleke 150,000. Hapa inakuwaje? Hajaelewa vizuri hapa.
Kama tulivyoeleza awali kwamba tofauti ya riba na faida ni mfumo wa upatikanaji.
Mm. Mm.
Katika riba fedha inafanywa kuwa bidhaa.
Mm-hmm. Katika riba fedha inafanywa kuwa bidhaa.
Katika riba, katika benki ya Kiislamu fedha sio bidhaa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mtu kupewa 100,000 pesa, yani kupata fedha kiasi cha 100,000 na baada ya muda fulani kurudisha 150,000, hapa fedha imefanywa bidhaa, kwa hivyo hii ni riba.
Mm. Mm. Ni riba. Asante sana. Asante sana.
Lakini mtu kuingia mkataba na benki imnunulie bidhaa ya shilingi 100,000 ambayo yeye atailipia 150,000 itakapomfikia, hii huku ni faida.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ni mfumo ule, uwepo wa bidhaa na kuto kuwepo kwa bidhaa,
Mm. Asante, muda umetutupa kweli mkono. Na Amuri, kwa kumalizia.
Labda kumalizia ni hilo swali ambalo limeulizwa katika takafu sasa hivi kama bima ya Kiislamu kuna miongozo ambayo ishatolewa 2022 na mamlaka ya bima TIRA hapa nchini.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio inaongoza sasa biashara yote hii ya bima ya Kiislamu. Tutakuja kuiongelea katika lakini pia katika mabenki of course, msimamizi mkuu ambao ni BOT analifahamu hili jambo na sheria zake, na ndio maana unakuta hata bodi inayokaa hapa, mimi ninapokaa hapa, tumeshakuchunguzwa vizuri kabisa kwamba ni jambo gani tunaenda kulifanya na kwa misingi gani.
Katika vipindi vijavyo.
Kwa hiyo mtu awe na amani kabisa kwamba tayari kuna mazingira ambao tunapata msaada hata kutoka serikali kwamba hili jambo liwezeshwe, kwa sababu inajumuisha Watanzania wote na ni
Mm.
faida kwa jamii.
kwa faida ya uchumi. Kwa hiyo ni ndani ya zile malengo ya serikali.
Na mashallah, jambo zuri.
Na sisi tunaunga mkono serikali ya awamu ya sita.
Mm. Mm. Asante pia katibu mkuu wa taasisi ya The Islamic Foundation Al-Akh Musa Buruki kwa kuwa nasi pia pamoja wakati huu. Tumeuona pia ujumbe wako. Nambari ya simu ni muhimu sana. Hebu tupatie nambari ya simu ambayo maswali yamekuwa mengi, maana simu yangu bado inazidi kuita hapa.
Ndio. Namba ya simu ambayo unaweza ukapiga ukiwa na maswali yoyote ukatufikia wakati wowote, nitaitaja hii ya KCB, sio ya TV Imaan tena.
Mm. Mm. Hii ya KCB jamani, sio TV Imani.
Jamani, muichukue vizuri. 0767
0767 21 07 28.
21 07 28.
Tuirejee
0767
0767 21 07 28.
21 07 28. Maswali yako yote unaweza ukapiga hii namba au ukatuma message, utajibiwa.
Mm. Asante sana. Nilikuwa na Sheikh Hamis Mataka, huyu ni mwenyekiti wa bodi ya Sharia KCB Sahil Banking, lakini pia nilikuwa na Amur Muro, mkuu wa idara ya KCB Sahil Bank. Inshallah wakati mwingine tutakuwa na mkuu wa kitengo cha KCB Sahil Bank ambaye yeye pia atakuja kuweza kuhakikisha anatupa maalumati mengine zaidi. Huyu si mwingine bali ni Idi Mwacha. Tulikuwa tunaye leo, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu imekuwa tofauti, na tutakuwa naye, tutaendelea kuzungumza naye mengi zaidi, tutazungumza mengi. Kipindi kijacho inshallah ni Jumatano ijayo, muda na wakati kama wa leo, saa 1 mpaka majira haya ya saa 2. Asante sana, shukrani kwa timu nzima ambayo imehakikisha jambo hili limekwenda hewani kwa uzuri zaidi. Abdulkadir Ramadhani, Abubakar Mwinyi bin Haji Ibrahim Haji, Hamis Salum Senga pamoja na Siaba Hainga. Sijawasahau watu wote ambao walikuwa kule Morogoro, TV Imaan pamoja na Radio Imaan, kina Hassan Ninga, Bakari Hassan Salim, Saidi Jule na wengine wengi ambao wamefanikisha jambo hili. Jina langu kwa niaba ya wote ni Mrisho Salum Tozo. Insha Allah tukutane wakati ujao, kuna mambo muhimu wakati ujao, usikose.
TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.